Yes. Sasa hii video namba 2 tunaangalia jinsi ya kutuma SMS kwa kutumia DRPU Bulk SMS software. Hii ili uweze kuitumia, kwanza inabidi uwe na PC, yaani uwe na kompyuta either desktop au portable computer PC. Kwa hiyo kabla ya yote inabidi cha kwanza u enable au uongeze menu ya developer option kwenye simu yako. Sasa ku generate developer option kwenye simu zinatofautiana, nategemea simu ambayo tunaitumia. Kama utapata tabu utanitafuta ili nikuelekeze. Utafungua hii software hapa. Ukishatengeneza developer option kwenye simu yako, utaifungua developer option, utaenda sehemu imeandikwa USB debugging, utaifungua hiyo, uta enable, yani utaiwasha. Baada ya kuiwasha, utakuja kufungua hii software yetu. Baada ya hapo, utabonyeza hapo mobile phone connecting wizard, utaifungua, utaisubiria simu yako itokee hapo, utabonyeza okay. Hapo simu yako ikishakuwa imetokea, hii hapa, hii ni ya free, lakini mimi ninayo hii hapa nyingine professional, ambayo tunasema hii ipo cracked. Hii sio ya free version. Hii ni cracked version ambayo ina uwezo wa kutuma SMS mpaka watu 5,000 kwa muda mmoja. Kwa utafungua hapa, simu yako itatokea pale, utaisubiria kidogo. Itachukua muda mwingi, utaselect device yako hapa, utabonyeza hapa use selected device to send SMS. Sasa hii software yenyewe itachagua line kwenye simu yako ambayo ina bando la SMS hiyo itachagua. Kwa ikishachagua hapo, simu yako ikishatokea hapa juu, unachobonyeza hapa send unique personalized SMS to every contact in Excel, utabonyeza hapo, utabonyeza continue. Hapo sasa utachagua ile template yetu sisi. Sasa template sisi ni hii hapa, utaiweka hapa, tafuta load kidogo. Baada ya hapo utachagua hapa, inasema please select the sheet contain phone number and the message. Sheet ina contain phone number and the message, yani phone number na message ni hii tuiandika sisi SMS. Utaibonyeza hapo. Hapo tutaambia tutachukue hapo, utaweka ile column ambayo ina nini, ina namba za wazazi. Hapo umeelewa kabisa namba za wazazi. Hapa imesema ni select column contain phone number. Hii hapa uta collect column ambayo ime contain message ambayo mimi niliandika hapa SMS kwa wazazi, uta click. Baada hapo uta finish. Kisha finish sasa, hapa itakuletea zile, hapa itakuandikia namba za simu zilizo ulizozirekodi kule ndani. Hapa itakuandikia ile SMS ya huyo mwanafunzi yote. Hii hapo mbwa ngapi kati ya ngapi, inaendelea huko mbele. Baada ya kutokea zile namba zote, kama huku itatokea na zile sifuri sifuri, kwa hapa hazitotokea sifuri sifuri. Kama itatokea sifuri sifuri, utabonyeza hapa, au mfano labda uliandika namba moja mara mbili, utabonyeza hapo, utakiwasha hiki ili kuskip duplicate number. Kama kuna namba umerudia mara mbili kwa bahati mbaya, yenyewe ita skip moja kwa moja. Baada hapo utabonyeza neno send hapa, utaisubiria hapo, itakuwa itaonyesha total number of send. Mfano kama zikiwa 10 itaonyesha total number hapa 10, hapa itaonyesha zilizoenda. Yaani hapa hivi itaonyesha total number, hapa itaonyesha namba SMS iliyoenda. Ikishakamilika zote itakuonyesha hapa SMS ishakuwa completed. Hivyo ndo jinsi ya tuma SMS kwa kutumia DRPU Bulk SMS. Thanks. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment.